Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na ugonjwa corona. Watuhumiwa hao, wa kwanza ni Boniface Elias Mwita, umri wake ni miaka 29, mkazi wa Tabata, na wa pili ni Rosemary Elias Mwita, mke wa mshtakiwa wa kwanza, umri wake miaka 41, naye ni mkazi wa Tabata. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 2020 kwenye majira ya saa 7 mchana, watuhumiwa hao wakiwa kwenye daladala lenye namba za usajili namba T 119 DKS wakitokea Tabata kuelekea Hospitali ya Taifa Muhimbili, walisambaza taarifa za uongo za kupotosha kwa jamii kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama corona. Watuhumiwa hao walianza kukejeli, lakini wakitania kwa kusema kwamba serikali inapotosha wananchi kwamba kuna virusi vya ugonjwa wa corona na pia serikali haina fedha kwa ajili ya kulisha wanafunzi, na ndio maana mashule na vyuo vimefungwa kwa kisingizio cha uwepo wa ugonjwa wa corona, na kwamba serikali inafanya hivyo kwa ajili ya kuomba msaada kutoka mataifa mbalimbali. Jambo hili, kulingana na hali halisi iliyopo nchini, liliwakera abiria wenzao waliokuwa kwenye basi hiyo, na waliamuru wao wenyewe kuwaweka chini ya ulinzi na wakamwelekeza dereva wa gari hiyo kuipeleka kituo cha polisi kwa ajili ya hatua. Walipofika kituo cha polisi walikamatwa upya na kuletwa hapa Central ambapo wanaendelea kushikiliwa. Upelelezi wa shauri hili tayari umekamilika na jarada limeshaandaliwa na kupelekwa kwa wakili wa serikali kwa ajili ya kulisoma, na kisha watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Nipende kutoa rai na onyo kwa Watanzania wengine ambao wanaleta mzaha, kejeli kwa ugonjwa huu ambao kimsingi unaangamiza watu duniani. Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia hii, ni lazima kila mmoja aendelee kupokea maelekezo kutoka viongozi wa serikali. Mheshimiwa Rais ameshaongea, waziri mwenye dhamana ameshaongea, lakini kila mmoja kwa ngazi yake, kwa nafasi yake. Si jambo la kuchukulia mzaha hata kidogo. Ni ugonjwa ambao unaondoa maisha ya watu makumi kwa maelfu. Ni waombe wa Tanzania kila mmoja aendelee kupokea kutoka kwa viongozi niliowataja ambao wana dhamana ya kuelezea hali ya halisi ya ugonjwa huu, na kila mmoja zingatie maelekezo ya serikali ili walau kujiepusha na balaa hili ambalo tayari limeshawapata wenzetu katika mataifa, na sisi wenyewe tunao wagonjwa ambao wako kwenye maeneo wakiendelea kupata uangalizi na tiba. Taarifa nyingine ni wakata mapanga maarufu watano wakamatwa jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu watano kwa tuhuma za kufanya uhalifu kwa kutumia silaha za jadi. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Juma John mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Bunju A. Wa pili ni Jafet Charles, umri wake ni miaka 25, yeye ni mkazi wa Chanika. Wa tatu ni Victor William mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Chanika. Wa nne ni Joseph Charles, umri wake miaka 28, yeye ni mkazi wa Mbezi Juu. Na watano ni Anthony Christian, umri wake miaka 40, yeye ni mkazi wa Temeke. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 22 wa kwanza 2020 kwenye majira ya saa 7:30 usiku huko maeneo ya Tegeta, watuhumiwa hao wakiwa na silaha za jadi, mapanga na marungu walivamia nyumbani kwa mtu mmoja anayeitwa Victor Nelson Nyirenda, yeye ni afisa wa serikali, na walifanikiwa kumjeruhi kichwani kisha kufanya uporaji wa simu ya Samsung za Samsung mbili, laptop HP Pochi na bahasha iliyokuwa na kiasi cha shilingi 500,000. Hivyo wakafanya uporaji wenye jumla ya vitu vyenye thamani shilingi za Tanzania 3,765,000. Baada ya kufanya uhalifu huo, jeshi la polisi kikosi maalum kilianza ufuatiliaji na kufanikiwa kuwakamata wahusika wote waliovamia nyumbani kwa Victor Nelson Nyirenda. Aidha, upelelezi uliendelea mnamo tarehe 26 Machi 2020 ambapo walikamatwa wahalifu wengine wanne wanaopokea vitu hivyo vya wizi, kwa Kiingereza tunaita receivers. Hawa ni wapokeaji wa mali za wizi. Jeshi la polisi kanda, baada ya kufanya upekuzi kwa watu hao kwenye maduka yao maeneo mbalimbali hapa jijini, lilifanikiwa kupata vitu vifuatavyo. Kwanza ni laptop 34, simu 10, television mbalimbali, deki na chaji za laptops. Nitazionyesha pale chini. Watuhumiwa wote wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Mahojiano nayo yamekamilika na sasa hivi tunaandaa jarada kwa ajili ya kupeleka watuhumiwa wote wanaohusika na sakata hili mahakamani. Na niwaombe wa Tanzania kupitia kwenu wanahabari, ninawaalika waje wazitambue hizo laptops na vitu vyote ambavyo tumevikamata. Vipo, tutavionyesha hapo. Kuna wengine ambao waliibiwa, wamefungua makesi sehemu mbalimbali, na waalika waje wavitambue kwa ajili ya kuendelea na kesi hizi. Taarifa nyingine ni kupatikana kwa silaha mbili aina ya shotgun pump action na Mark 4. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuipata silaha aina ya shotgun pump action yenye namba 0118 22114 mali ya OK Security iliyopotea katika mazingira ya kutatanisha, na linawashikilia walinzi wawili wa kampuni hiyo ambao ni kama wafuatavyo hapa chini. Wa kwanza ni Akili Mlaton, umri wake miaka 31, yeye ni mkazi wa Mtoni Mtongani. Lakini wa pili ni Isaac Junior, umri wake ni miaka 22, mkazi wa Mwananyamala Ujiji. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 19 Machi mwaka huu majira ya saa 10 za jioni, jeshi la polisi lilipata taarifa ya kuibiwa kwa silaha katika kanisa la EAGT City Center Mtoni Mtongani, mali ya kampuni ya OK Security. Baada ya kupokea taarifa hizo, ilianza msako mkali maeneo mbalimbali ya jiji, na mnamo tarehe 26 Machi 2020 majira ya saa 10:05 jioni, eneo hilo hilo la kanisa la EAGT City Center, silaha hiyo ilirudishwa na kutelekezwa, wakati walinzi wakiendelea kuhojiwa. Na walinzi tulipowahoji, yapo yaliyosemwa, lakini tumeyaweka kwenye upelelezi na sina sababu ya kuyasema hapa kwa ajili ya kusubiri kwenda kuyatolea ushahidi mahakamani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linaendelea kuwashikilia walinzi hao na upelelezi wa shauri hili nalo umekamilika. Jalada linaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa kwa wakili wa serikali kwa ajili ya uandaaji wa mashtaka kwa kadri atakavyoona inafaa. Na pia tunazo risasi ambazo zilitelekezwa, jumla yake ziko 72. Risasi hizo ni kama nilivyosema, zilitelekezwa katika ghala la Enka Enterprises Company na jumla yake ziko 72. Uchunguzi wa kubaini umiliki wa silaha hizi unaendelea, ikiwa ni pamoja na kubaini kama ilishatumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Silaha Ziko hapa. Risasi ambazo zilikuwa zimetelekezwa ni hizi, ziko jumla yake 72. Jeshi la Polisi linaendelea kukamilisha hayo niliyoyasema, lakini niwaalike sasa kwa ajili ya kwenda hapo chini ambapo mtashuhudia vitu mbalimbali ambavyo vimekamatwa kwa wahalifu hawa ambao wanapokea mali za wizi. Lakini kama nilivyosema, naendelea kualika Watanzania wanaoishi Dar es Salaam ambao watakuwa kwa namna moja au nyingine waliathirika na matukio haya, laptops pamoja na vitu vingine tulivyovikamata. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sijui ni wajibu nini waandishi, kwa sababu kwa mara ya mwisho niliwaambia hatuwezi kuja hapa kwamba sasa tunaendelea na upelelezi, tunaendelea na upelelezi. Nilichokisema, jeshi la polisi linapeleleza kesi nyingi, na kila tunapokamilisha upelelezi tunapeleka jarada kwa mwanasheria wa serikali. Sasa sioni kama inafurahisha kila siku kuuliza imefika wapi, imefika wapi. Tukikamilisha tutawaambia. Si kazi yetu kuambia kila stage tunayofikia. Tuna kesi nyingi, lakini mara nyingi tunapokamilisha tunakuja kuambia wahusika wamepelekwa mahakamani. Manake habari nyingine sio habari kwamba sasa hivi nimeandika maelezo ya watu wawili, alafu kesho nimepata na kielelezo, kesho kutwa jalada sasa tunaandika muhtasari. Itakuwa ni mambo ya kitoto na pengine hayapo katika ethics za utendaji wetu. Tunawaambia tukio lililotokea, tutawaambia tutakapokamilisha upelelezi, lakini tutawaambia pale ambapo mhusika amepelekwa mahakamani. Kwangu mimi niseme kwanza, waandishi siku zote nawaalika. Hakuna sababu ya kusubiri tukutane hapa na waandishi wa habari ndio nipe taarifa. Na pengine tunataka tuonekane kwenye runinga. Ofisi yangu iko wazi na nyie tunaonana kila wakati. Namba zangu mnazo na mna pia namba za viongozi wengine maeneo hayo. Ni vyema mkatoa taarifa kwa wakati, na niseme tu kwamba hiyo ni taarifa. Vijiwe vya bangi vipo vinaendelea kufuatiliwa, na hilo uliloniambia nikitoka hapa sasa hivi nitamwelekeza mkuu wa polisi wa eneo lile la Chanika ili kuweza kufuatilia hilo. Kwanza ulipoingia kuna ndoo pale umesha nawa, kwa hiyo uko salama. Lakini niseme tu kwamba tunalazimika kukutana kwenye matukio maalumu na yanayochukua muda mfupi. Niseme tu kwamba maisha mengine yanaendelea. Haiwezekani sasa baba na mama wasikusanyike pamoja kwa sababu tu kuna hiyo kitu. Tahadhari zinachukuliwa na maelekezo yametolewa pale ambapo huna sababu ya msingi. Leo una sababu ya msingi ndio maana umekuja hapa. Kama huna sababu ya msingi usitoke, baki katika eneo lako ili kupunguza uwezekano wa kukutana na mtu ambaye ni mwathirika wa hilo. Hata mkiniambia tusiwe nayo kabisa niwatumie, niko tayari. Lakini najua nyie habari ni chakula. Mimi nina uwezo wa kuchukua tu alafu nikawapostia kwenye nani zenu, email zenu, lakini mara nyingi mmekuwa mnapenda kwa sababu tukikutana hivi mnapata fursa pia ya kuuliza maswali ya uso kwa uso.